Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuzianza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na mabingwa wa zamani mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara Simba Sport Club, baada ya kuweza kufanya usajili mkubwa kweli kweli, msajili wa kuweza kutikisa nchi, na wenyewe wanakuambia kwamba usajili ulitikisa mpaka dunia, baada ya kuweza kushusha nyota kutoka sehemu tofauti tofauti. Pia unazungumzia na ujio wa kocha mpya hapo, unazungumzia Zoran Maki ambaye sasa hivi ndo anakinoa kikosi cha wanasimba ama wanamsimbazi kule kwenye maskani yao ambako wanazungumzia ni Bunju. Sasa unafahamu kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha Simba. Unafahamu kocha Zoran Maki ameanza panga pangua, ikiwa tu imesalia siku takriban 11 kuweza kukamilika kwa lile dirisha la usajili kuweza kufungwa. Zoran Maki ameanza kutaja majina ya nyota ambao hawahitaji kwenye kikosi chake, akisema kwamba wapo chini ya kiwango ambacho yeye anakihitaji. Miongoni mwa majina yaliyotajwa zaidi ni pamoja na Kapama, ili ni ingizo jipya ambalo liliweza kuingizwa na wekundu wa Msimbazi kwenye usajili. Pia unazungumzia Victor Akpan kutokea kule Coastal Union, ni miongoni mwa watu ambao wametajwa katika orodha hii. Moses Phiri pamoja akaweza kumtaja na Loho, unaweza ukasema ama moyo wa wekundu wa Msimbazi, Clatous Chota Chama. Kwa upande wa Chama alizungumzia kwamba apendezwi na staili ya uchezaji wake, kwamba anahitaji kiungo ama namba 10 mwenye kasi zaidi kama ilivyo kwa kina Aziz Ki na wengine kibao ambao wanacheza kwa staili hiyo ya mbio zaidi. Sasa unaambiwa baada ya kuweza kupitia katika wale ambao wanatakiwa kuweza kuondoka kwa haraka zaidi, jina la Victor Akpan ndo limeweza kubebeshwa mzigo mkubwa zaidi, na tayari uongozi ama wakala wa Victor Akpan ameshaweza kupewa taarifa kwamba mtafutie timu, ikiwezekana kuuzwa jumla jumla, ama ikiwezekana atolewe kwa mkopo kwenda timu yoyote. Sasa Simba wamefanya ingizo jipya kabisa, ingizo jipya kwenye maganda yake. Anazungumzia mchezaji kutoka kule Rivers United. Tayari tena Simba wamerudi Nigeria kwenda kusaka ama kuitafuta saini ya Morris Chukwu. Huyu ni kiungo mkabaji kutoka kwenye klabu ya Rivers United ambaye ametokea Okwa, ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Unaambiwa Simba wametayari wameshakamilisha usajili wa Morris Chukwa na hivi karibuni anakwenda kutangazwa. Chukwa ama huyu Chuku, jina lake kamili anaitwa Morris Chuku, ana miaka 27, amewahi kucheza katika klabu ya Aqua Sport, pia cha kikosi kule Nigeria, amewahi kukipiga kule vizuri kweli kweli. Ujio wake utamfanya Mnigeria mwingine Victor Akpan kupelekwa kwa mkopo ili kutoa nafasi kwa Chuku. Akpan aliyesajiliwa Coastal Union msimu huu ameshindwa kumshawishi kocha Zoran kwamba kiungo anaweza kuivusha Simba akicheza mbele ya mstari wa mabeki. Unaona bana, unaambia tena kuna wachezaji wengine wawili ndani wanapelekwa kwa mkopo ndani ya dirisha la usajili kuweza kufungwa. Wachezaji wawili wa ndani ambao wanacheza ndani ya kikosi cha Simba watapelekwa kwa mkopo. Sasa katika majina ya wale wachezaji wawili kuna watu Wawili ambao hofu ni kubwa kwelikweli sasa hivi imewatanda. Hapa nazungumzia Kapama pamoja na John Raphael Bocco, kapiteni mwenyewe. Unafahamu kwamba sasa hivi namba imekuwa ni ngumu kuweza kutoboa pale mbele. Yupo sasa hivi Moses Phiri, ukiweza kushuhudia yeye ndo akiweza kusimama. Kuna Habibu Kiombo na wengine kibao ambao kocha Zoran Maki yeye ndo anawahitaji kwenye kikosi chake, lakini kutokana na Simba kuweza kuthamini mchango wa John Raphael Bocco, ndio maana mpaka sasa hivi kinachomfanya aendelee kusalia kwenye kikosi hicho, lakini kwenye mipango ya mwalimu Zoran Maki unaambiwa yumo. Kwa hiyo ingizo jipya sasa hivi mjini ni Morris Chuku. Kaa nayo hiyo, muda sio mrefu Simba anakwenda kumtambulisha.